Kupawa mamlaka na mahakama kwa ajili nchi hii ilikuwa imetekwa nyara. Daily tunaishi na uoga, lakini uoga umeisha, tumekata cheni. We are free, free people kabisa sisi sahii, na tunaomba mambo yabadilike nchini hapa, kwa ajili tunakaa chini ya uoga, chini ya uterrorism, chini ya viongozi wanaotaka kutumaliza. Leo sisi kama raia tunaona raha sana mambo ya dynasty, watu kuendelea na mambo yao kuisha. Sasa hata mtu mdogo anaweza kutawala hii nchi, ndio furaha yetu sisi. Tulikuwa tumezoea sisi mtu babake sijui mpaka awe sijui nani sijui nani. Mombasa pia hii tunataka tuiondoe, ibadilike hii. Hey.
Majina anaitwa Profesa Naman. Siku ya leo ni siku mzuri sana kwa wakazi hususan wa Mombasa County. Kwa kaunti hii tumedhulumika kwa muda wa miaka 10, ambapo kwa tunasema kwa muda wa miaka 10 wakazi wa Mombasa County wamezoezwa kunywa subili, lakini tumeomba Mungu mpaka hii cheni tumeikata mpaka tumepata kiongozi ambaye ni Rais mtakiwa Bwana William Ruto. Tunaomba katika kaunti hii aliyefuja fedha za wananchi katika kaunti hii ya Mombasa achukuliwe hatua. Jambo la pili, tunaomba sisi Bwana William Ruto atakapoapishwa siku tarehe 13, yule yoyote aliyevunja sheria katika nchi, kama ulifuja katika mali ya county government kama vile hususan Ali Hassan Joho akamatwe, na wale wote ambao tunawashuku katika nchi hii ya Kenya wote pia wawe sheria ichukue mkondo wake. Lakini hususan Mombasa County watu wamedhalilika chini ya utawala wa Ali Hassan Joho. Sisi tunashukuru Bwana William Ruto kwa kuchukua uongozi huu katika nchi hii, huenda hata sisi watu wadogo tukapata nafuu. Lakini ombi letu kubwa ya kwamba tunamwomba Bwana William Ruto masala ya SGR uyarejeshe tena hapa hapa Mombasa, ya kwamba leo tunaona katika mji huu wa Mombasa Bwana Abdulswamad ambaye yuko hapa, lakini tunajua huyu atakuwa anakontroliwa na wale vichuzi wao ama wale wenye kaunti ya Mombasa kina Abu Joho. Kwa hiyo tunakuomba Bwana William Ruto kwamba Abdulswamad yeye si mkombozi wa watu wa Mombasa, atakuwa anakontroliwa na Bwana Abu Joho. Kwa hiyo tunaomba sisi, japokuwa sisi tumekupatia kura wewe Bwana William Ruto, achana na Abdulswamad na fujo lake, kwa sababu leo madaktari hawajalipwa miezi 5, atazilipa wapi? Na serikali ya county government iko na madeni. Kwa hiyo tunakuomba Bwana William Ruto utuangalie sisi wakazi wa Mombasa County, achana na habari ya Abdulswamad wala ya Abu Joho, hawa waache. Shukrani.
Ni mwanaharakati wa mabaharia mji huu wa Mombasa. Sisi tumepongeza ule uamuzi ambao umetolewa na mahakama, maana mahakama imetoa unanimous decision ambayo inamaanisha kwamba majudges wote wameamua kwa upande mmoja. Tunaona kwamba ile kitu ambacho kilikuwa kimeletwa kotini ni vitimbi na vitu ambavyo havikuwa vya sawa. Maanake mahakama hii ndio iliyofanya mambo ya BBI, na tuliona mambo ya BBI walipoamua vile wengine walioanza kuita watu wengine kangaroo courts, na hii ni taswira mbaya ambayo unaita mahakama kangaroo courts, alafu kisha unataka mahakama ikubelieve kwamba mambo yako ni sawa. So katika hii decision ambayo imetoka kwa kumwallow Ruto kuwa ndio rais mteule, tunashukuru sana, mahakama imefanya jambo zuri sana, na kuanzia kesho ambayo tunaona kwamba kutakuwa na kiapo tarehe 13. So tunajiandaa kwa tarehe 13 kumwapisha rais wetu ambaye amekuja, Bwana Ruto. Na mambo mengine ambayo ningezungumzia ni kwamba tumeona mtoto wa maskini akiwa anaweza kuwa rais. Hata mimi naamini kwamba vijana wangu ama watoto wangu wanaposoma siku moja, hata kama watakuwa kama mimi, wanaweza kuwa rais wa nchi hii ama wanaweza kuwa watu fulani katika taifa hili. Hatutategemea wale watu ambao wamekaa katika deep state ama watu ambao ni watu fulani ambao tunawajua kwamba hawa ndio wanatakana wawe wanachukua watamu ama uongozi wa nchi hii. So tunaamini kwamba katika uamuzi uliotolewa leo, mahakama iendelee kutoa uamuzi kama hiyo. Tunazipongeza, tutampongeza Martha Koome na tunasema na wale mtaniruhusu pia watangazaji kwamba tunazungumzia swala hili la mambo ambayo yanayosemekana katika mambo ya blue economy na mambo ya nini ya blue economy. Tunaamini kwamba bwana rais mteule unapochagua wakati huu Angalia swala la blue economy vile linavyotekelezwa, kwa sababu tumeona watu wakiingizwa katika blue economy, watu ambao sio walengwa kabisa. Maanake tumeona sio mabaharia, sio nani, hana professional yote, lakini anachukuliwa kwa sababu ya kidini, either kijamii ama kinini, kuwa katika ile professional. Na tumeona mambo mengi sana yamepotezwa. Leo tunaona recruitment zinaendelea kule bandari ya bandari ambazo mabaharia halisi kama sisi na watu wengine hatujahusishwa. So tunamwamini kwamba Daktari Ruto utakapochukua hatamu uliangazie suala hili la mambo ya blue economy kwamba litafanyika katika njia mzuri. So tunaamini hayo katika, tunashukuru sana kwa asante.